Raia mwema hawezi kukubali taifa lake liingie kwenye machafuko. Nenda kawe balozi wa taifa lako.
Yes sir.
Kayapende majeshi yako.
Yes sir.
Hivyo hivyo yalivyo.
Yes sir.
Yafanyeje?
Yapende.
Sababu umekuja taifa lako linaumia, si lazima tuliombee kwa Mungu, si ndio? Hakuna mtu anapenda taifa lake liumie, hakuna. Na sisi tulioko hapa na pia hivyo hivyo. Majeshi tulionayo haya ndio majeshi yetu. Lazima tuyapende, si ndio jamani? Yes. Au tuna majeshi mengine? Tuyaheshimu. Tuyaheshimu, ndio majeshi yetu, tuyaheshimu. Mimi siwezi kufurahia jeshi la Israeli. Mimi sina mentality za utumwa. Ndaipenda Tanzania, ndapenda jeshi la wananchi wa Tanzania, ndapenda polisi wa Tanzania, uhamiaji wa Tanzania, immigration wa Tanzania, TAKUKURU wa Tanzania. Makofi kwa ajili ya jeshi letu. Kwa hiyo mwanaume una nafasi kubwa sana katika taifa lako. Wewe kama nani? Kama mwanaume wa kuchagua niilinde nchi yangu au niivuruge nchi yangu. Kwa hiyo nakupa hili neno kama mwanaume mwenzio, utakaporudi katika taifa lako, katika eneo lako, usiruhusu wewe kuwa miongoni mwa watu wanaochafua taifa lao. Zaidi sana ombea taifa lako. Watu wa Mungu wakiona machafuko wanafanyaje? Wanaomba. Sio wao ndo wanakuwa source ya kuzidisha machafuko katika nchi. Nimeiombea Afrika na nilitabiri mwaka juzi juu ya taifa la Congo DRC. Na nikasema Mungu ataisimamia yeye. Hakuna mwanasiasa Kongo wa kuisimamia Kongo. Hakuna. Ila time is coming, Kongo itasimama. Yeye mwenyewe Mungu ndo ataisimamia Kongo. Sio mtu mwingine. Yeye mwenyewe Mungu. Kwa sababu hatuwezi kufurahia watu wanakufa, hatuwezi kufurahia. Labda wewe sio Mwafrika. Narudia tena maneno yangu. Mungu aikumbuke Afrika.